Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wakati mwingine mzuri kabisa kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu mastaa ambao tunawafuatilia kila siku. Leo na story kumuhusu Harmonize, na hii ni mara baada ya wimbo wake Mdomo akiwa amemshirikisha Ibra ambao unapatikana kwenye album yake High School Album kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya sekunde za mwanzo tu tangu imeweza kupostiwa. Hii ni moja kati ya story ambazo tangu jana saa 5 imekuwa kubwa sana kwa sababu Harmonize ameweza kuvunja rekodi zote ambazo zilishai kuwekwa na wasanii ambao walifikisha views wengi ndani ya muda mchache. Tunafahamu Mwijaku amekuwa ni moja kati ya washikaji ambao wanamzungumzia Harmonize positive sana weni nakuja kwenye jambo lake. Sasa kwenye mchongo huu hapa pia Mwijaku ameamua kuwa positive sana na ameamua kuweka wazi hisia zake kwa wale ambao wanasema Harmonize ametumia marobot kwa ajili ya kuboost views na kupata views wengi ndani ya muda mchache sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameshare hii tweet ambayo ameweka video ya Harmonize na ikiwa na views milioni 1,400,000 ndani ya masaa 9, na ameisindikiza na ujumbe ambao unasomeka kama kuweka robot ni rahisi na nyinyi wekeni. Huyu ni msanii mkubwa, hata akisema ajikune kwa palake na aweke YouTube atapata views zaidi ya millions kwa dakika. Historia mpya Bongo Flava kutoka Konde Gang, anayebisha aje na hoja ya maana hapa. Alafu akamalizia kwa kuandika asante. So huu ndio ujumbe wa Mwijaku ambao ameweza kuamka nao mara baada ya Harmonize kuweza kufikisha views wengi ndani ya muda mchache sana. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kutegemea hizi views zinaweza zikawa nyingi kiasi hiki. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare kipande cha video clip kionyesha namna ambavyo amefikisha views milioni 1 ndani ya muda mchache, na ameandika over 1 million ready, let's go Konde FC, what a crazy team, super proud, let's go, we made history in the game. Si unanielewa? Alafu akamtag Ibra na akamtag pia director ambaye amehusika kwenye kushoot video wimbo huu hapa Mdomo, ambaye si mwingine ni Legend Brother Traveler. So hiki ndicho ambacho kinaendelea huko Instagram, na Mwijaku tayari ameshaishika nafasi yake ya kumtetea Harmonize kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya, kuweza kufikisha views wengi ndani ya muda mchache sana. Sasa reaction yako ni ipi? Pia niandikie hapa kwenye uwanja wa comments. Sasa hivi mimi niko hapa nikiendelea kuhakikisha kwamba nafuatilia kwa ukaribu ili kuweza kujua nini hasa ambacho utakuwa umekiandika au nini maoni yako juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Ni historia. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, na hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini usiache kutana notification kwa sababu kila tunapoweka taarifa mpya basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, Instagram, Facebook na Twitter tunatumia jina moja tu @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.